Sasa ni heshima yangu mbele zenu na mbele za Mungu nimwalike mtumishi wa Mungu T. Mwangi kutoka kule Nairobi, Kenya. Karibu sana na Mungu akubariki sana.
Allow me to begin by saying,
Sasa naomba niruhusu nianze kwa kusema hivi.
There is a prophetic utterance
kwamba kuna tamko la kinabii
that there will be an East Africa revival.
Kwamba kutakuwa na uamsho wa Afrika Mashariki.
That means Kenya, Uganda, Tanzania.
Inamaanisha Kenya, Uganda, Tanzania,
Sudan, Congo, Burundi and Rwanda.
Sudan, Congo, Burundi na Rwanda.
There is a move of God that is coming.
Kuna mtembeo wa Mungu ambao unakuja.
And this revival will be carried by young people.
Na huu uamsho utabebwa na vijana.
And so I want to believe that the statement in that meeting
na nataka kuamini kwamba tamko katika hii mkutano
was not a coincidence, but we are entering a season
haukuwa bahati mbaya, lakini tunaingia kwenye majira ya kuwekwa vizuri kimungu.
of divine alignment, The Lion of Judah will begin to move again in East Africa.
na simba kabila ya Yuda Ataanza kutembea tena Afrika Mashariki.
And our God will be lifted above every other god,
na Mungu wetu atainuliwa kuliko miungu mingine.
Ninawakaribisha katika kongamano kubwa
la vijana
la urejesho na uamsho.
Ni kongamano kubwa sana la kimataifa ambalo halijawahi kutokea.
Imeanza leo Jumapili ya leo tarehe 5 mwezi huu wa 6 mwaka 2022.
Kwa kweli leo tumepata vitu vingi vingi sana.
Kongamano ambalo liko hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Tutakuwa na bishop wetu ambao ni Rose Mgeta
na mchungaji kutoka Kenya T. Mwangi.
Kutakuwa na mtumishi wa Mungu Rafael Mwakasege,
Richard Ananja,
Elisha Mchovu.
Kutokea hapo unapotokea unapanda gari lolote linalofikia Mwenge. Ukifika Mwenge utachukua bajaji ambapo utaambia tu nipeleke kanisani.
Hili kongamano litaanza saa 8.
Itaisha Jumapili ijayo, itakuwa ni tarehe 12 mwezi huu wa 6.
Yaani usikose.